Karibu katika kipindi chako cha Jicho Pevu ambacho kinakuangazia masuala mbalimbali ya kisiasa, na leo tuko na Shaban Mwanga ambaye ni mdau wa maendeleo na mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini pia ni mkurugenzi wa City Institute of Health Dar es Salaam. Ndugu Shaban Mwanga, tumeona kwamba jana mkutano mkuu wa CCM umemalizika na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amepita bila kupingwa kugombea nafasi ya urais kwa mara nyingine tena kupitia tiketi ya CCM, lakini pia amemteua Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza. Nini maoni yako wewe kama mdau wa siasa?
Unajua siasa za Tanzania ni ngumu sana. Siasa za Tanzania ni ngumu sana ambazo kwa bahati mbaya au nzuri watu wengi hawazijui. Kuna wakati nilishawahi kuzungumza kwamba sioni ni kwa jinsi gani wapinzani wanaweza wakashinda uchaguzi mkuu au wakaongoza hii nchi. Ilikuwa na maana pana sana. Kwa hiyo unaweza kuangalia sasa ni kwa nini nimeanza hivyo. Swali lako likiwa ni yapi maoni yako juu ya uteuzi wa Samia Suluhu Hassan kuendelea kushika hatamu kwa maana ya mgombea, lakini pia kupata kura za ndio bila kupingwa. Tofauti na vyama vingine, kama mnavyoona misuguano ni mikubwa sana kwenye vyama vingine vya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu, na hili ndilo ambalo pia linapelekea kwa hivi vyama kutokuwa na uwezo wa kuweza kuongoza Tanzania. Kubwa ambalo nataka niwaambie tu wa Tanzania, kwa maana ya siasa za Tanzania, CCM ni moja ya chama kongwe, lakini ni moja ya chama ambacho ni tajiri kwa maana ya candidates, kwa maana ya watu. Kwanza ni tajiri kwa watu wa kuongoza, lakini pia ni tajiri kwa watu wenye technique na idea na knowledge za kisiasa. Mwezi sasa hivi tumeona rapsha, tumeona vurugu, lakini tumeona mshike mshike kwa lugha ya kisiasa. Mshike mshike kwa maana ya kutimiza takwa la kidemokrasia kwa vyama vingine. Tumeona makamu mwenyekiti na mwenyekiti wake wa chama pinzani cha Chadema wakirushiana maneno sana, lakini hilo sio kubwa sana. Kubwa ni wale wafuasi wa hivi vyama, kwa maana sasa hivi kuna wafuasi wa Mbowe, lakini pia kuna wafuasi wa Tundu Lissu. Hao wote ni viongozi wa juu, wanatunishiana misuli na tumeona ni kwa jinsi gani wanavyotukanana pia, lakini kutoleana maneno magumu tumeona. Sasa kwa siasa za Tanzania hiyo ni ishara, sio ishara nzuri. Ukilinganisha sasa na Chama cha Mapinduzi. Umeona mkutano wao haujachukua siku nyingi, umekuwa ni mkutano wa siku 3 takriban, umeisha na kila kitu kiko hadharani na hakuna aliyezungumza na hakuna aliyemrushia mwenzake vijembe. Wao Chama cha Mapinduzi hukutana kwenye vikao vyao vya ndani na kunyosheana vidole, lakini wanapokuja katika suala zima la kuchukua hatamu, kuchukua nchi, anakuwa ni kitu kimoja. Sasa ukisema nini maoni yako kwa Samia Suluhu, utaona ni discipline ya kiasi gani ambayo amepewa watu wa Chama cha Mapinduzi walionayo na kumpa heshima zote Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ni ishara moja nzuri sana kwamba wanachama wote ambao pia tunajua kuna ambao wanahitaji fulani angekuwa, labda fulani angekuwa, kwa sababu kwenye siasa makundi yapo, kila mtu ana watu wake. Hakuna mwanasiasa mkubwa hana watu wake hapo nyuma. Lakini kwenye suala la Chama cha Mapinduzi, kwenye mkutano wao mkuu wameonyesha ukomavu na wameonyesha ukubwa kwenye masuala ya uongozi, na ndio maana umeona Dr. Samia Suluhu Hassan anapita bila kupingwa na Dr. Balozi Emmanuel Nchimbi naye anapita vile vile, anachaguliwa kuwa mgombea mwenza. Lakini angalia pia makamu mwenyekiti alivyopatikana, ndugu yetu, baba yetu, kiongozi wetu Stephen Wasira naye. Hizo namba zote zilizoteuliwa ni wachache walikuwa wanajua kitakachotokea. Kwa hiyo utagundua kwamba siasa za Tanzania ni ngumu, lakini zinahitaji tekniki nzuri na kubwa ambazo mara nyingi tekniki hizi huwa nazo Chama cha Mapinduzi.
Maoni yangu juu ya uteuzi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ni huo. Sikutegemea kama kungekuwepo na mabadiliko kwa sababu ya kazi kubwa ambayo kila mmoja anaiunga mkono, awe mpinzani awe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, atakubali kwa lugha moja kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo hapakuwepo na haja ya kuwa na mtu mwingine kwa kuwa tayari Dr. Samia Suluhu Hassan yupo. Ukiangalia masuala ya kidiplomasia yamekuwa, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua nchi kwenye masuala ya kisiasa, kitendo kilichopelekea sasa hivi Tanzania kuwa na mashirikiano na nchi nyingi marafiki na nchi nyingi za kidiplomasia. Kwa hiyo hilo ni kubwa sana, lakini ukiangalia nyanja ya utalii Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua, lakini ukiangalia miradi ya kimkakati mingi ambayo haikuwa imeanza na mingine ilikuwa ndio inaanza lakini imeisha. Lakini ukiangalia maboresho sekta ya elimu, ukiangalia maboresho sekta ya afya, lakini ukiangalia lile jambo mama ambalo litafanyika Oktoba 2025 kwa maana uchaguzi mkuu, kwa maana ya kuvifungulia vyama vyote vya kisiasa kuwa huru kufanya siasa zake, hilo ni jambo pekee ambalo litaishi milele na litampa heshima Dr. Samia Suluhu Hassan, sio kwa Tanzania tu, hata visiwani. Ukimwona Dr. Hussein Ali Mwinyi kazi alizozifanya kule visiwani, ndio maana unaambiwa visiwani hatuna mbadala isipokuwa ni Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ni sekta ya michezo, ukiangalia Dr. Hussein Ali Mwinyi ameweza. Kwa kikubwa ambacho kinawapa nguvu wanachama Chama cha Mapinduzi ni pale kuiona kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kwa asilimia kubwa, hivyo hapakuwepo na haja ya kuwa na mtu mwingine ambaye anaweza kushika zile nafasi juu kubwa juu za kiuongozi kwa maana ya nafasi ya urais.
Tunakushukuru ndugu Shaban Mwanga kwa wakati wako.